Tuhamie sasa katika supplement yetu hii ya Getfine ADK Vitamin. Supplement hii ina umuhimu gani katika mwili wa binadamu?
He. Hapa imeandikwa ADK Vitamins.
Ndio.
Hii ni supplement, kwanza ni supplement mseto.
Ndio.
Ina maana unaua ndege wengi kwa jiwe moja, kwa sababu ina vitamini A, ina vitamini D na ina vitamini K.
E bwana. D. Ndio. K. Sawa sawa.
Na supplement hii imetengenezwa katika concentration kwenda kutatua matatizo ambayo mtu yanamsibu. Lakini nilivyosema inaua ndege wengi kwa jiwe moja.
Moja.
Hapa juu imesema kwamba inasaidia kulinda kinga ya mwili na kuongeza kinga ya mwili.
Ndio.
Unakumbuka wakati wa mlipuko wa corona, watu wengi ambao walikuwa wanalazwa sana hospitalini, tafiti zilikuwa zinaonyesha ni wale ambao walikuwa na kiwango cha chini cha vitamini D.
Ndio, ndio.
Kwa sababu unapokuwa katika kiwango cha chini cha vitamini D, vitamini D ni kiimarisha kinga ya mwili.
Ndio.
Vitamini D ni kinasa sumu. Kwa hiyo mwili wako utakuwa katika msongo wa sumu, hali hiyo huleta subclinical inflammation, mzio sugu ndani ya mwili. Kwa hiyo kama una subclinical inflammation alafu ukapata new infection, ukapata maambukizi mapya, uhatari wa kushindwa kupumua vizuri na kulazwa unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo vitamin ADK supplement inasaidia kuboost kinga ya mwili.
Ndio. Ndio.
Lakini pia heart na bone hapa inasaidia moyo na mifupa.
Mifupa.
Sasa mifupa inasaidiaje? Vitamin D huwa inasaidia absorption of calcium, ufyonzaji wa madini ya calcium kutoka kwenye utumbo mwembamba.
Ndio.
Sasa yakishafyonzwa yale madini yanatakiwa yaende kwenye damu. Ikishafika kwenye damu lazima kuwepo na kiwezeshi ambacho kinawezesha haya madini ya calcium kutoka kwenye mishipa yako ya damu yaende, haya madini ya calcium yapelekwe sehemu ambayo yanakusudiwa.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa vitamin K dependent protein.
Protein.
Hii ni protini ambayo huwa inasafirisha calcium kutoka kwenye mishipa ya damu kwenda sehemu ambapo inatakiwa ikahifadhiwe ili isilete madhara kwenye mishipa ya damu. Kwa hizi protein, kwa nini zinaitwa vitamin K dependent protein? Kwa sababu protini hizi haziwezi kufanya kazi mpaka ziwe activated na kitu.
Ndio.
Sasa kumbe vitamin K ni vitamin ambayo huwa inasaidia kwenda kuelekeza protini ambazo zinasafirisha calcium ziweze kubeba madini ya calcium kutoka kwenye damu, kutoka kwenye mishipa ipeleke kwenye mifupa, ipeleke kwenye meno.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe vitamin K inasaidia kusafisha mishipa ya damu. Mishipa ya damu iwe wazi, mishipa ya damu iweze kufunguka vizuri. Vitamin K inazuia mishipa ya damu kukakamaa na kushindwa kufunguka vizuri kwa sababu ya calcium kurundikana kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo vitamin K inazuia mtu asipate kitu tunakiita arterial blood vessel calcification.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hapa utaweza kunufaika na vitu vingi. Utaweza kunufaika na kuboost kinga ya mwili, kufungua mishipa ya damu na moyo kupata nafuu katika kusafirisha damu sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Inasaidia pia kuimarisha mifupa. Lakini kuna vitamin A. Vitamin A inasaidia uzalishaji wa protini ambayo inasafirisha calcium kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa. Umeona? Kwa ndio maana nasema unapotumia vitamin ADK utakuwa unatumia supplement ambayo unaua ndege wengi kwa jiwe moja, kwa sababu kwa mtu akitumia vitamini D tu peke yake alitakiwa awe na vitamin K, kwa sababu ukitumia vitamini D peke yake utafyonza calcium kutoka kwenye utumbo mwembamba, itaingia kwenye damu.
Ndio. Moja. Ndio.
Ikishaingia kwenye damu, so what? Lazima uwe na kitu ambacho kinawezesha kisafirisha calcium kutoka kwenye mishipa ya damu kwenda sehemu ambapo calcium inatakiwa ikahifadhiwe.
Ndio.
Kama wewe unatumia virutubisho vya calcium au unakula vyakula vyenye calcium.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba vitamini ADK inaimarisha kinga ya mwili, inaimarisha mifupa, inafungua mishipa ya damu ili mtu awe na afya njema.
Wow.